Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, insha Allah tunakamilisha sirat hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuliona vipi katika darsi iliyopita kabilat Bani Bakr vipi waliwaingilia Bani Khuzaa wakauawa watu 23 katika Alharam, na Quraish ilikuwa inakubali na inatizama na wanivunja ile aqdi baina yake na baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyopata habari kahamaki sana, vipi wanauawa wale watu hulafa wake na Quraish inatizama. Kwa hiyo Quraish ishavunja al-ahd baina yake katika sulh ya Hudaybiyah. Na tukaona pia kama Abu Sufyan alienda Almadina Munawwara kwa sababu wanataka kujaddid al-ahd na sulh na kuzidisha muda. Alipofika Abu Sufyan katika Almadina Munawwara, taban inimfikia habari kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashajua. Akaanza kufikiria niende wapi, ni vipi nitafungua hii maudhu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani nitamuuliza? Taban akaona hamna mtu karibu kwake ila mtoto wake Ummu Habiba. Ummu Habiba anakuwa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ramla bintu Abi Sufyan, Umm al-Mu'minin. Akaenda kwa mtoto wake, taban miaka hajaonana na mtoto wake, akafurahi sana mtoto wake, akamuingiza nyumba yake, ndio hiyo nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nyumba ilikuwa ya zamani na ilikuwa kuna kama godoro la zamani na hamna yani vitu vingi katika ile nyumba. Abu Sufyan akataka kuikalia ile godoro upesi, mtoto wake Ummu Habiba akachukua akaifunga lile godoro haraka. Abu Sufyan akashangaa, akamuuliza, akamwambia araghibti anni bilfirash am raghibti bilfirash anni, yani hal wewe unaniona mimi mkubwa wa Makka na sayyid wa Makka, unaona yani hii godoro ili la zamani halifai mimi nilikalie, au uniona kama hili godoro ghali kama mimi nilikalie? Akamwambia hili godoro la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe mushrik na haifai uikae na wewe najis. Fa akamwambia mimi babako, vipi unazungumza na mimi kwa hivi? Ulipata baada yangu ushari ni kupata. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hamna mtu anaikalia hili godoro yake na yeye mushrik kafiri. Basi fa akaanza kuzungumza na mtoto wake, akamuuliza nifanye nini? Mtoto wake akamwambia mi mambo ya vita na mambo ya kisiasa yani mi sifahamu, amri yote iko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye yuko na rafiki zake katika msikiti. Subhanallah, katika ile time faala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na rafiki zake na sahaba wa nikaa, na alikuwa wako wanazungumza Quraish itafanya nini na baada walivyovunja hii sulh, na wanajua kama vita vitaanza. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kama namuona Abu Sufyan anaingia sasa hivi, anataka ku renew ile aqd na kuzidisha muda, kwa sababu ile dia hawawezi kuitoa, pesa nyingi sana, na vita wanaogopa. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajamaliza maneno yake ila Abu Sufyan akaingia. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza una kitu gani? Ma waraaka ya Abu Sufyan? Akamwambia ya Muhammad, tuniona hii sulh baina yetu kitu kizuri na amana inikuwa katika nchi na biashara, kila mtu anaanza kufanya biashara yake bila mashakil, bila vita. Kwa hiyo tunikuja kwa sababu tunataka kuongeza muda na kufanya kurenew ile aqd. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza hal ahdathtum hadathan, yani mnifanya kitu sio kizuri kibaya? Akasema la, basi tu tunataka kuongeza hii aqd na tunaona aman na tunaona maslaha katika hii aqd. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia sisi tuko bado katika aqdi na ahdi ile beni yetu, na sisi hatukhun wala hatughdur. Allahu akbar. Anataka kumuonesha kama nyinyi mshakhun na mshavunja ile aqd. Fa Abu Sufyan akajua kama Inakusudia itakuwa kama kuna vita. Kuna kitu nilikwambieni kwa Waarabu inaitwa aljiwar. Aljiwar yani mmoja mkubwa katika sadat ya Arab anasimama kisha anasema hawa watu wote wako katika jiwari yangu, yani jiwari yangu, yani hamna mtu anawagusa, hamna mtu anawapiga, hamna mtu wanamfanyia kitu chochote kibaya. Subhanallah. Fa Abu Sufyan akafikiria niende wapi? Akasema niende kwa Abu Bakr, kwa sababu yeye rafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtu karibu sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kweli akaenda kwa Abu Bakr akamwambia, ya Aba Bakr, anta sahibu Muhammad wa aqrabu nnasi ilayhi, jaddid lana alaqd wazid fi almudda wajir baina an-nas yakun lak sharaf ad-dahr. Yani anamwambia Sayyidina Abu Bakr, wewe rafiki wa Muhammad na wewe mtu karibu kwake, kwa hiyo tunaona bora wewe utuongezee ile muda ya aqd na uturenew aqd, na pia uingize watu isiwe kuna vita, itakuwa sharaf ya miaka yote kwako. Fa Abu Bakr radhiallahu an, Sayyidina Abu Bakr akamwambia, nahnu ala sulh, sisi tuko katika sulh, la nujir ala rasul sallallahu alaihi wasallam. Yani neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akilitoa hamna mtu anaweza kuingilia au kusema chochote, na hatuwezi kuongeza muda na chochote tufanye ila kwa amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa yani akakataa. Fa akafikiria niende kwa nani? Akasema bora niende kwa Umar. Akaenda kwa Sayyidina Umar. Falipofika kwa Sayyidina Umar akamwambia, ya Umar, bora usiwache vita vya mke, itakuwa unayo sharaf ya dahr wote. Sayyidina Umar akamwambia, ana ujirukum, ana wallahi law lam ajid illa sighara an-naml alladhi adhar liujahidukum bihi, yani mimi mwingie nyinyi katika himaya yangu, nyinyi mwingie kwangu kwa amana yangu mimi, wallahi kama sijapata illa naml nipigane na nyinyi, nitapigana na nyinyi. Angalia ni vipi. Fa subhanallah. Kwa hiyo akaona huyu ana Abu Sufyan akamwambia, jazakallahu min silat rahim sharran, yani wewe beni yetu sisi silat rahim na unatufanya hivi, Mungu atakupa shari, so kheri. Akahamaki Abu Sufyan akatoka kwa maneno ya Sayyidina Umar, akaenda kwa Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman akasema yale yale maneno ya Sayyidina Abu Bakr. Akatoka kwa Sayyidina Uthman akaenda kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuwa ndani ya nyumbani kwake, yuko Sayyida Fatima mke wake, mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yuko Al-Hasan mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mdogo, ana miaka 2. Fa akaanza kuzungumza naye, akamwambia wewe ndo uko karibu sana kwa Muhammad, kwa hiyo ustopisha vita na uzungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali akamwambia sisi hatuwezi kuzungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akishafanya karari yoyote خلاص hamna mtu anaingilia. Akamtizama Sayyida Fatima akamwambia, ya Fatima, wewe mtoto wa Muhammad, wewe stopisha hivi vita na amka katika watu, useme kama wewe watu wote wako katika himaya yako, hamna vita. Akasema mi mwanamke, haiwezekani mi nitasimama nitasema hivi. Akamwambia, ita kwa jina ya mtoto wako huyu mdogo Al-Hasan. Angalieni vipi kaanza kudhalilika huyo Abu Sufyan. Alan mpaka yani mtoto mdogo anataka aite kwa jina lake, yani vipi kafikia kwa dhul na kuogopa vita. Subhanallah. Fa Sayyida Fatima akasema huyu mtoto mdogo haifai, na sisi haifai. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akishasema neno hatuingilii katika ile neno yake. Abu Sufyan akamuuliza Sayyidina Ali akamwambia, basi nipe nishauru, nipe yani kitu nifanye. Sayyidina Ali akamwambia, ya Abu Sufyan, nakupa nasiha, we mkubwa wa Quraysh na mkubwa wa Waarabu, kwa hiyo wewe simama, sema kama wewe watu wote utastopisha vita na watu wote wataingia katika amana yako na jiwari yako. Fa akamwambia inafaa, akamwambia haitafaa. Sayyidina Ali akamwambia Lakini wewe unitaka nasiha na mimi nakupa, labda itafaa. Akafikiria Abu Sufyan, akaona kweli hamna ila hivyo. Akaenda mpaka kwa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaingia akamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakaa. Fa Abu Sufyan akamwambia, akasimama Abu Sufyan akasema, ana Abu Sufyan, ana sayyid Makka, ajartu baina nnas. Yani akasema mimi Abu Sufyan, mimi mkubwa wa Makka, na mimi watu wote wanaingia katika amana yangu, hamna mtu anapigana vita. Fa akamtizama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wala adhun anna ahad yaghfiru jiwari, wala sidhania mtu atakataa amana yangu. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akashangaa, vipi huyu adui wetu kaja katika nchi yetu na juu yake anataka kutuhukumu? Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Aba Sufyan, wewe ndo unasema hivi, lakini hamna mtu kasema hivi, yani sisi hatujakubali hapa. Na akanyamaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan akaona hamna faida, akaondoka akarudi katika Makka, akakutana na wakubwa wa Makka, akaanza kuhadisia initokea hivi na nasiha ya Sayyidina Ali, vipi akasimama katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vipi akawambia kama yeye ka watu wanaingia katika amana yake. Fa wakubwa wa Makka wakawambia, Ali kakupa hii nasiha na wewe ukafanya? Akasema naam. Akamwambia, wallahi Ali hajazidi ila kachezea kwa akili yako, wewe hakim na wewe una akili vipi? Hao Waislamu adui wako, maadui wako, vipi unasimama na unawambia haya maneno? Sasa Quraish haina ila ingoje habari, hal Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataenda kwa Bani Bakr, kabila ya Bani Bakr atapigana nao au atapigana na Bani Bakr na Makka? Wakawa wanangoja. Katika hii time Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi Madina Munawwara kamwambia Sayyida Aisha amtayarishie vitu vya vita na chakula na safari, kwa sababu atatoka katika vita. Fa Sayyida Aisha alikuwa anaanza kutayarisha, akaingia babake Sayyidina Abu Bakr kwake, na yeye anatengeneza mkate na chakula. Akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakwambia kama ajitayarishe kwa vita na safari. Na kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu wa kwanza alimwambia Sayyida Aisha, akamwambia mimi nitaenda kughzu Makka, yani nitaenda kwa Makka nitapigana nao, lakini usimwambie mtu yoyote hii habari. Fa babake alan Sayyidina Abu Bakr anamuuliza, na yeye rafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kama waziri wake, anamuuliza mtoto wake, anamwambia hal Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaenda katika vita? Akanyamaza, hajajibu. Akamwambia hal ataenda Rum, atapigana na Rum? Hajasema. Akamwambia hal Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataenda Hawazin, Hawazin Taif, kabila ya Taif? Hajasema. Angalieni vipi huyu Sayyida Aisha anatufundisha, mme wako au mtu yoyote akikwambia usiseme habari, khalas usiseme. Sisi lan mtu anakwambia usiseme, ala tul unaenda kumwambia mtu mwingine, kisha unamwambia kwa hisani yako usiseme. Hii tunaichukua kwa khuluq Sayyida Aisha. Baba yake hajamwambia kitu gani ana nia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kidogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia, akamuuliza, ya Rasulullah, uko unajitayarisha kwa vita? Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam. Akamwambia hujatuambia, hal si tutashuka na wewe? Wakamwambia naam, mtashuka. Akamuuliza unataka Rum? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia la. Akamwambia unataka Hawazin, utaenda Hawazin Taif kupigana nao? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema la. Akamwambia ya Rasulullah, unataka Makka, Quraish? Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam. Akamwambia lakini hawa beni yetu na si ahd. Fa Sayyidina Rasulullah akamwambia ya Abu Bakr, hawa wanivunja ahd na wanikhuni na waniwaua Khuzaa na wakawacha Bani Bakr wawaue watu 23 kwa Khuzaa. Fa Sayyidina Abu Bakr akatoka akawaambia watu kama wajitayarishe kutoka kwa vita. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Abu Bakr, usimwambie mtu yoyote ila wakubwa wa sahaba, yani watu kidogo sana. Fa wakawa watu wanaanza kujitayarisha kuja Madina al-Munawwara kwa sababu ya vita. Na wakawa wanakuja subhanallah makabail. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawapelekea barua zile makabail yote ya Uislamu wale wako karibu ya Madina, inno waje al-Madina al-Munawwara. Zikaja makabail, ikawa sasa al-Madina ni jaa kwa watu. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia waweke ile muaskar ya jeshi iwe nje ya Madina Munawwara, waweke mahema zao nje ya Madina Munawwara, kwa sababu ilikuwa watu wengi sana ndani ya Madina Munawwara. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema waweke walinde pahali njia zote, mtu yote anaingia Madina hamna mushkila, lakini hamna mtu anatoka kutoka Madina, hamna kumruhusia mtu yote atoke kutoka Madina kwa sababu hataki habari ifikie Quraish. Kwa hiyo ikawa watu wote wanakuja ndani ya Madina, wakitaka kutoka nje ya Madina hamna kutoka nje ya Madina. Hata innu masahaba wengi walikuwa hawajui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakwenda wapi, mpaka wakampeleka shairi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Saad ibn Malik, akaenda kutoa shairi, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unataka kwenda wapi? Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajasema chochote. Fa ikawa watu wote walikutana jeshi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale makabail wote wanafika 7,000. Subhanallah, 7,000, yani kabla miezi basi katika Mu'ta ilikuwa jeshi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 3,000. Angalieni sasa vipi Islam inaanza kuwa inasambaa na watu wanaanza kuingia katika dini ya Islam. Katika hii time akafika Sayyid wa Ghatafan, mkubwa wa Ghatafan, yule mjinga anaitwa Uyaina ibn al-Hisn. Alivyoona Islam inaanza kusambaa na watu wanaingia, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana nia kwenda kufanya vita, akawa na tamaa na mali na alghanaim, lakini yeye hajui vita wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaenda. Akaenda akaslimu, takhayalu, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alivyoslimu na yeye kaslimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamfurahikia. Taban yeye kaja peke yake, kisha akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nitakuja na kabila yangu ya Ghatafan. Na wao wakaingia Banu Tamim. Banu Tamim, kabila ya Banu Tamim, na mkubwa wao Al-Aqra ibn Habis, Sayyid min Sadat wa Arabu, wanifika na wanikuja kuslimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafurahi sana kwa Islam ya Bani Tamim. Na subhanallah, hawa wote taban wao wanikuja bila makabali zao, wakasema watakuja na kabali zao kwa sababu itakuwa jeshi kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ilitokea kitu. Yuko mmoja min sahaba anaitwa Hatib ibn Abi Balta'a radhiyallahu anhu. Hatib huyu Muislamu na mtu mkubwa sana katika Uislamu na masahaba wakubwa, na pia alikuwa kaenda katika ghazwati Badr, lakini akafanya amal sio nzuri, kafanya kitu kibaya, kafanya khiana. Hatib kamchukua mwanamke anamjua, anamhusu, akaandika barua kwa Quraish kama anamwambia Quraish kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja, ataingia Makka na atapigana na nyinyi. Akamwambia huyu mwanamke ifiche hii barua, na kweli huyu mwanamke akaificha barua ndani ya nywele zake, na pia akamwambia ujaribu usipite katika ile pahali kuna manake iko jeshi na iko wanalinda, hamna mtu anatoka nje ya Madina Munawwara. Na kweli mwanamke akaenda njia hamna jeshi. Lakini subhanallah, Jibril alayhi salam kaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia kama Hatib kampeleka mwanamke ila Quraish na mwai kabla hajafika Makka huyu mwanamke. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Ali na Zubair ibn Awam radhiyallahu anhum, kama nileteni habari ya huyu mwanamke na anayo barua na mleteni yeye na barua. Na kweli subhanallah, wakaenda kama yani mshale haraka, wakafata wakafata, wakamkuta huyu mwanamke, wakamchukua yule mwanamke wakaanza kumuuliza, unayo barua? Yule mwanamke akasema sina kitu. Akamwambia vipi hauna kitu? Unayo barua? Akasema sina.
Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema ma kudhiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani Jibril hawezi kumdanganya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma kudhibna wa ma kadhabna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kutudanganya. Kwa hiyo itoe hiyo barua kabla hatuja kufatish. Akasema akaona vile, wakaanza kucheck katika ngamia yake, waanza kucheck, wakawambia hawajapata kitu. Wakawambia sasa hatushacheki ngamia yako, itoe barua kabla hatuja kucheki wewe. Kufanya hivi akaogopa yule mwanamke, akaenda hivi mbali, akafungua nywele zake, akatoa barua ndani ya nywele zake, akawapa. Wakamchukua na barua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuita Hatib, akamwambia, akamwonyesha hiyo barua, akamwambia hii Hatib nini? Hatib taban mkubwa wa sahaba na katika ahli Badr. Akamwambia ya Rasulullah, kidogo kidogo kwangu mimi sijashuka hata siku moja kama wewe sio nabii wala sio rasul, mimi naamin kama wewe rasul, na mimi sijafanya khiana, lakini nyinyi wote mnatoka kutoka Makka na nyinyi wote mnayo family na mnayo kabila katika Makka, itawasaidia famili zenu wale wako katika Makka. Mimi na famili yangu wale wako Makka sio watu wa Makka, sisi watu wa nje ya Makka. Kwa hiyo vita vikiingia Makka, watu wa kwanza watauawa famili yangu, na mimi nayo wanawake na watoto ndani ya Makka. Nikataka Quraish ijue kuhusu vita, kwa sababu Quraish wape amani famili yangu. Fa hii taban haifai, hii khiana. Vipi wewe unataka familia yako wapate amani kwa hesabu ya Waislamu na jeshi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Taban wakipigana itakuwa Waislamu watakufa wengi sana. Fa yeye kaweka maslaha yake na maslaha ya familia yake kwa maslaha kubwa, maslaha ya jeshi ya Islam. Hapa Sayyidina Umar akahamaki, akachukua upanga saif, akamwambia ya Rasulullah, niwache nikate kichwa chake, huyu kawa minal munafiqin. Fa kwa sababu ya familia yake anataka kututia sisi wote katika mushkila. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia neno kubwa sana, akamwambia Sayyidina Umar, akamwambia muache ya Umar, la'alla Allah talaa ala ahli Badr faqala a'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Yani Allah subhanahu wa ta'ala kawaona ahli Badr, akamwambia fanyeni kitu chochote na mimi shakughfirieni dhambi zenu zote. Na hii fadhila ya ahli Badr. Subhanallah, ikashuka alayat katika surati al-Mumtahina, ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya tulquna ilayhim bilmawadda, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema faqad dhalla sawaa as-sabil. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoka na jeshi yote 7,000 ila Makka Mukarrama. Taban kabla walivyotoka tu ala tul, ikaja jeshi ingine na kuja hawa kabila Banu Sulaim, wako 1,000 muqatilin, wote wako katika farasi, subhanallah, na wote wanazo silaha. Jeshi lislami umri yake jakuwa wako 1,000 wako juu ya farasi na wanazo wote silaha. Yani mara nyingine wanakuwa wanatembea hawana masilaha wengine, lakini hawa 1,000 yani faris wako juu ya farasi na wanazo silaha, na wote wakafika wakaslimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafurahi sana walivyosilimu hii kabila ya Banu Salim. Taban Uyaina bin Hisn yule mjinga qaid wa Ghatafan kaona yote sifa na fahari yote nienda kwa makabila nyingine hasa Banu Salim. Fa akawa anahisi wivu sana na dhiki, akaanza eti kuwacheka, akasema hawa hawajui kupigana, sisi ndo tunajua kupigana. Yule mkubwa wa Banu Salim akawaambia, unataka tutapigana na wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawanyamazisha, hataki mashaki. Uyaina bin Hisn akawa kahamaki, anaona fahari yote inaenda kwa makabila ingine, akaanza kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi sijui kama wewe unataka kutoka katika jihad, mimi sijui kama wewe unataka yani kwenda katika jeshi na nini, nikijua nikukuletea jeshi na nikakuletea watu wana mashujaa.
Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajasema, hajamwambia kitu, akawa na dhiki kwa sababu anaona yote fahari inienda kwa watu wengine, na tutaona vipi ana dhiki yeye, kwa sababu tutaona vipi katika ghazwati Hunain atafanya nini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapanga jeshi kwa tano, mbele na nyuma na kulia na kushoto na katikati, moyo inaitwa alqalb, na akaweka faris 200, yani watu 200 mashujaa, na mkubwa wao Sayyidina Khalid bin Walid radhiyallahu anhu. Wakaambia nendeni katika Quraish na Taif. Taban Makka na Taif karibu. Fa watu wakasema labda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka Taif kupigana nao. Akapeleka Sayyidina Khalid bin Walid. Sayyidina Khalid bin Walid na yeye anaenda na hiyo nao watu 200, wakamteka mmoja kutoka Taif, Hawazin, kabila Hawazin. Nikisema kabila Hawazin yani kutoka Taif. Wakaanza kumuuliza wewe kutoka wapi? Akadanganya, akasema mimi kutoka kabila ya Ghaffar. Sayyidina Khalid ana akili, akamuuliza katika kabila gani ya Ghaffar? Akaanza kuzungusha katika maneno. Sayyidina Khalid akamwambia kama usemi kweli tutakuua. Kisha akasema ukweli, akasema mimi kutoka Hawazin. Fa wakawambia wanataka nini Hawazin? Akasema Hawazin wanataka kupigana. Na akaanza wakamleta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kumuuliza, akamwambia hivi, nani kawapa Hamas Hawazin wafanye vita? Akamwambia mkubwa wao naitwa Malik ibn Auf. Na hili jina Malik ibn Auf ihfadhini hili jina kwa sababu tutakuja sana katika vita vya Hunain. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kuuliza wale wakubwa wa Hawazin, akamwambia yuko wapi Saad ibn Hilal? Akamwambia hayuko. Akamwambia hivi, na yuko wapi Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, mkubwa wa Hawazin, yani mkubwa wa Taif? Akamwambia wanisafiri wanienda Sham. Akauliza wanafanya nini katika Sham? Akasema wanajifundisha kufanya silaha, vipi kujifundisha mambo ya vita na silaha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani manjaniq na dababat. Akaanza kuambia kwa nini wanataka kujifundisha kitu kipya, yani kuhusu vita na silaha. Wakasema kwa sababu anataka kuingilia Almadina Almunawwara. Alan kabila kubwa inataka kuingilia Almadina Almunawwara. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imma aende Quraish apigane nao kwa sababu Quraish wanafanya khiana, au aende Hawazin Taif kwa sababu habari zishafika kama hawa Hawazin wanataka kupigana na Waislamu na wanataka kumaliza Almadina Almunawwara. Fa الآن Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa yule mtu amana, lakini akamwambia wewe utakuwa na sisi, na akamwambia wamfunge, yani wawe na jeshi ya Islam mpaka aone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakuwa vipi. Sasa habari zinifika kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kwenda Hawazin. Wakafika nusu ya njia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja nyuma ya Makka. Watu wakasema basi anataka kwenda kwa Makka al-Mukarrama. Pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kubadilisha, kuipanga jeshi, akaanza kuipanga kwa makabail, kila kabila. Kwa sababu kwa nini kaifanya jeshi kwa kila kabila? Wanasema kwa sababu kila kabila itaonyesha ushujaa wake, kila kabila itataka kuonyesha kama yeye shujaa kushinda ile kabila ingine, na watafanya jitihada sana. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kuweka kabila na kabila, kila kabila, kabila Banu Sulaim, hawa mafaris wote akawa mkubwa wao, lakini sio katika Bani Sulaim, akawa mkubwa wao Sayyidina Khalid ibn al-Walid al-Makhzumi Saifullah al-Maslul radiyallahu anhu. Na kabila ingine ikawa mkubwa wao Sayyidina Zubair ibn Awam radiyallahu anhu. Kabila ingine Sayyidina Abu Ubaida ibn Amir ibn Jarrah. Kabila ingine Sayyidina Saad ibn Ubada, na kabila ingine wako al-Muhajirin wal Ansar, na hawa wote wako chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanachukua amri kwao. Subhanallah, inianza kwenda jeshi, katika jeshi hamna mtu anajua wanaenda Makka au wanaenda Taif, ila wakubwa masahaba. Wakafika Mpaka wanikaribia katika Makka, yani maili 4. Na subhanallah, pia bado wasahaba hawajui wale hiyo jeshi inaenda wapi, inaenda Taif au inaenda Makka, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka siri sana. Wanifika yani maili 4 karibu ya Makka, na pia hiyo njia inaweza kwenda Taif pia. Subhanallah, ila yuko mwanaume ndani ya Makka katoka, anataka kaslimu ye na anataka kwenda ila almadina almunawwara, hajui kama nje kuna jeshi ya Waislamu. Akatoka muhajir, ya Allah, kutoka Makka ila Madina Munawwara, kafika maili ya 4 nje ya Makka, ila anaona jeshi kubwa ya Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasimama akamwona huyu mtu kaslimu na katoka muhajir. Nani? Ammi yake Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafurahi sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Abbas katoka anataka kwenda Al-Madina Munawwara, ye muhajir fi sabilillah, hajui kama kuna jeshi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nje ya Makka. Subhanallah, akawa ye mtu wa mwisho anahajir kutoka Makka ila Madina. Wakisema nani mtu wa mwisho kahajir kutoka Makka ila Madina? Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Na subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kataka kumpa hii fadhil, kwa sababu baada ya kufungua Makka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la hijrata ba'da al-fath, hamna kuhajir baada ya al-fath, fath Makka, lakini jihad wa nia, jihad na nia nzuri. Subhanallah. Kwa hiyo yeye mtu wa mwisho sasa anaitwa muhajiran, na hii fadhila ya Sayyidina Al-Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu an. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafurahi, akichelewa kidogo akikosa yote. Jeshi ya Islamu ikiingia Makka ilikuwa khalas kashakosa fadhila ya hijra. Nitasimama hapa insha Allah, tutangoja siku ya Alhamis itatokea nini, vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atafungua Makka na ahdath nyingi. Msisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima aghlaq wal khatim lima sabaq nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan taftahu lana biha abwab al-khair wat-taysir wa tughliq biha anna abwab ash-sharr wat-ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasiran. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.